Za Kwale na Kilifi katika ukanda wa Pwani wamefaidika kwa mafunzo ya kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia. Mafunzo hayo yametolewa na kundi la wasichana 20 waliohusishwa katika utekelezwaji wa mradi wa Hamasisha Dada kupitia shirika la utetezi la wanawake la Akili Dada. Kulingana na watekelezaji wa mradi huo wa miaka 3, visa vingi vya dhuluma vilikuwa haviripotiwi na waathiriwa kufuatia ukosefu wa elimu. Zaidi ya wakazi 500 katika maeneo tofauti ya Kwale wamehamasishwa, huku wanawake wa eneo bunge la Magarini Kilifi wakifaidi.
We own our story.
Haikuwa swala rahisi kwenda kwa jamii kuzungumzia kuhusu dhulma za kijinsia. There was a lot of fear, people are shying off. Despite, yes, people are experiencing, watu wengi walikuwa victim wa gender based, lakini ile kusimama na kusema truly this is happening to me haikuwa rahisi. Kufikia sasa there is so much impact. People can discuss boldly, we can have barazas, we can have engagement na watu katika jamii wanaweza kuzungumza kuhusu masuala ya gender based violence, they can share their experience, wanaweza sema jinsi gani and even wao wenyewe kudevelop strategy na mitigation measure towards their challenges wame experience katika gender based violence.
Ambapo wanawake wengi katika jamii wamekuwa wakidhulumiwa kijinsia, lakini kutokana na mradi huu tumekuwa na ule wakati wa kukuwa na one on one conversation na wamama wenzetu na pia kuleta vijana pamoja kuwaelimisha. Kuwaelimisha huku ni kuongelea masuala ya accessing good service katika facilities both na pia services ambazo ni acceptable na ni zote kwa kila wanawake. Such information pia iliweza kufikia pia wanaume, kuwasaidia wanawake wenzetu kuweza kushikilia mikono. Manake katika kazi tunayofanya tunahitaji pia wanaume kukuwa na hiyo information, kuweza kujua utofauti ambao lazima tuulete.
But tunaona kupitia kwa hawa young women wenye tuliwapatia that knowledge na skill ya kwenda ku make sure that kuna prevention ama kuna reporting ya gender based violence inafanyika. So kwa upande wangu naona tayari katika huu mradi venye ulikuwa designed ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba hizi cases ama hivi visa vimepatikana pale nyanjani na vimeripotiwa kupitia young women.